Nendeni mjini mwa mtu fulani, mwambie, Mwalimu asema, majira yako ni karibu, kwako nakula Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema.
Amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja.
Ni mimi Bwana?
Akajibu akasema.
Yeye akitia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti Mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa.
Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema.
Ni mimi Rabi?
Akamwambia.
Wewe umesema.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema.
Twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema.
Nyweni nyote katika hiki, maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu akawaambia.
Ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo 10 watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Petro akajibu akamwambia.
Wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe.
Yesu akamwambia.
Amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo, utanikana mara tatu.
Petro akamwambia.
Ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe.
Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake.
Ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia.
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapo mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo.